Kweli tunadhalilika, tena tunadhalilika kwa sababu sasa mimi ni mtoto mwanamke, leo watoto wanne wale ambao kwamba ameniachia mimi sina kwa kweli uwezo wa kuwashughulikia.
Wakizungumza na ZBC, wananchi hao wamesema ipo haja kufikishwa kwa elimu hiyo, kwani wanawake waliopewa talaka na waume zao wananyanyasika kwa kuachiwa ulezi na watoto wao peke yao, sambamba na kukosekana kwa elimu ya urithi, jambo ambalo linachangia kukosekana haki zao pamoja na watoto.
Tupewe elimu, na hii elimu tunapokuwa tunapewa tuikamate, kwa sababu kama hatukuikamata tutazidi kudhalilika. Halafu hizi taasisi zitushughulikie kwa kweli.
Elimu isiishie leo kwa kweli, kwa sababu ni bado tunajibana wanawake kwa sababu waoga. Mambo hayo ya urithi pia nayo hivyo hivyo hayaendi vizuri. Mambo hayo ya wanawake kuachwa wakaja katika familia.
Sheha wa Bambi Mwadini Hamisi amesema bado kuna tatizo kubwa kwa wananchi wanapoziripoti kesi za udhalilishaji kwa kuchelewa kumalizika kwa kesi hizo. Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA kupitia mradi wake wa kuelimisha wanawake kisiasa, kiuchumi na kijamii GWEP inaendelea na utoaji wa elimu hiyo kwa vijiji vya wilaya ya Kati, ambapo maafisa wa mradi wamewataka wananchi kutokukaa kimya pindi wanapofikiwa na vitendo vya udhalilishaji.
Kwamba jamii iibue yale matatizo, labda kuna vikwazo gani vinavyowasababisha zaidi na kuona hili tatizo linaendelea siku hadi siku.
Tafiti zinaonyesha kwamba waathirika wakubwa wa udhalilishaji wa kijinsia ni wanawake.
Ripoti ni Shadia Mohamed, ZBC.